Sehemu ni chachu kwangu mimi kwa ajili ya kujifunza zaidi, kwa sababu usipopata challenge utabweteka na hutajifunza chochote. Kwa hiyo kwanza kusikiliza watu wanasema nini, lakini je, kufanya assessment mimi binafsi, hivi kweli niko sahihi, na kujikosoa kwanza. Ili uwe bora kwanza lazima ujikosoe mwenyewe, alafu watu wakikukosoa pia vile vile then utakuja kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi nakubali kukosolewa na mimi mwenyewe huwa najikosoa, nafanya decision, lakini nikikaa mwenyewe na tafakari nasema hapana, hapa ilitakiwa nifanye hii. Hata kama nimefanya nzuri, ilitakiwa nifanye nzuri zaidi.
Na ni kweli huwa unakosea hasa katika zile mechi za dabi kwa mfano, maanake tunaona ukilaumiwa laumiwa sana.
Kukosea inawezekana kupo kama binadamu, kwa sababu mwanadamu yoyote sio mashine. Kwa hiyo kwenye utendaji wetu mara nyingi sisi tunajitahidi kupata ile 100%. Kwa hiyo kama binadamu kuna mahali unaponyoka na nini, kwa sababu inategemea na situation za uwanjani jinsi zinavyokuwa.
Wewe ni mmoja kati ya waamuzi waliopanda ndege mapema sana katika umri mdogo.
Naam.
Unawahusia nini hawa wengine na unadhani wanakosea wapi? Kwa nini hawachaguliwi?
Mimi kwanza rai yangu kwa waamuzi wote Tanzania. Kwanza niweze kusema tu sisi tunaweza kama Watanzania. Sisi tunaweza, tujitoe. Wajibu viongozi wanafanya wajibu wao, shirikisho linafanya wajibu wao, mashirikisho yanafanya wajibu wao, hali kadhalika serikali inasapoti michezo kwa kiasi kikubwa. Kwa ni wajibu wetu sisi kama vijana tujitoe, tujibidiishe, tuwe na commitment sisi wenyewe. Hakuna mtu anaweza kuja mimi akafanya mazoezi alafu mimi ndo nikaenda kuchezesha. No, ni mimi mwenyewe. Commitment inaanzia kwangu, discipline inaanzia kwangu, self discipline, kujiheshimu, yani vitu vingi sana vinavyojenga quality, na sisi sote tunaweza. Kwa kwanza tuwe watulivu, wasikivu, utendaji wa kazi tujibidiishe kwenye masomo, kwa maana laws of the game, tusome sheria kila siku, lakini tuwe tunafanya mazoezi na kujifunza kwa wenzetu, kwa sababu tuna namna ya kujifunza, tunasikiliza, tunaona, lakini wakati mwingine tunatenda. Kwa practice inamfanya mtu more practice inakuwa inamjenga mtu kuwa perfect zaidi kwa Tanzania.
Kuna siku moja katika maisha yako tangu ulipokuwa mdogo uliwahi kuota labda siku moja utapanda ndege au siku moja uko kwenye uwanja ukipuliza kipenga?
Yeah. Sure, yani tangu mdogo, tangu nikiwa mchezaji, njozi zangu ilikuwa ni kucheza mpira kwa level ya juu kabisa, sio chini. So nilihama kutoka kwenye uchezaji, nimehamia kwenye uamuzi. Aim yangu ilikuwa ni ile ile, kama naingia kwenye uamuzi basi nisilifanye tu jambo kwa sababu unalifanya ili mradi. No, nilifanye kwa ufasaha na niweze kufika malengo yangu. Kwa bado napambana, sijafikia malengo yangu, na namuomba Mungu aweze kulitimiliza hilo niweze kufikia malengo yangu.
Lakini uliwahi kuota siku moja ukiwa usingizini?
Nishawahi kuota. Nishawahi kuota niko mahali, nishawahi kuota. Ni njozi, sio njozi tu za kufikiri, hata ukilala unaona kabisa. Nishawahi kuota. Naam.
Lakini wengine wanasema ARAJIGA yule bwana ni mchungaji wa mifugo. Inakuwaje ARAJIGA yeye anachaguliwa, anachezesha wale na wafugaji? Sio kweli kwamba ana uwezo wa kuchezesha. Hii dhana unaiweka katika mahali gani?
Ni kweli mimi nalipokea kwa sababu ni kweli kama wakisema mimi ni mchungaji, mimi kwa jinsi nilivyo mimi natokea kabila la wafugaji, kwa maana Mbarbaigi. Kwa wakisema mimi ni mchungaji ni sahihi. Ni hata manabii walichunga mbuzi. Kwa hiyo kuchunga mbuzi au kuchunga ng'ombe si kana kwamba wewe hujui chochote, hapana. Na tasnia hii hapa kwa maana ya football haibagui wala haichagui. Kwa hiyo tunachukua kariba mbalimbali, kuna watu wa kariba mbalimbali wapo kwenye football. Naam.
Tutarajie nini mafanikio yako hasa katika msimu huu?
Siku zote, mara zote, si tu kwa ligi hii inaendelea, mara zote huwa namuomba Mungu niendelee kuwa bora, anipe afya, anilinde. Tunajua kuna changamoto nyingi. Unapofanya kazi ya jamii, si group lote litakukubali, lakini ni kufanya jitihada na kumuomba Mungu na kufanya kile ninachopaswa mimi kukifanya ili kuwashawishi wengi wakanisapoti na wakanipa nguvu ya mimi kwenda mbele zaidi.
Tutarajie nini baada ya kustaafu kuwa mwamuzi?
Baada ya kustaafu naweza nikasema baada ya kustaafu nataka niwe mtu fulani, lakini isiwe. Lakini yote na yote, Mungu ndo anayejua huko mbele, sisi hatujui yanayekuja. Kwanza kabla ya kustaafu bado nina njozi za kufika mahali fulani.
Alafu nikifika mahali fulani ndo nitawaza sasa baada ya hapa nitakwenda wapi. Kwa hiyo bado sijafikiri huko nitakuwa nini. Naam.
Ni baba wa watoto wangapi? Maana wengine wanasema mhuni tu.
Mimi ni baba. Hapana, mimi ni baba wa watoto watano.
Watano. Kama mfugaji.
Kama mfugaji, yani sisi jamii ya wafugaji sisi kuzaa desturi yetu. Tunasema utajiri wetu sisi ni familia ile.
Na sio mifugo.
Familia ndo pamoja. Huwezi kumiliki ng'ombe 1000, ng'ombe 100 ukabaki wewe mwenyewe. Hapana, lazima uwe na watu watakaye kusaidia. Naam.
Na unaporudi sasa baada ya kuruka kwenda nje ya nchi, unaporudi jamii Katesh inakuangalia kwa jicho gani na wale wanaokufahamu zaidi?
Kiukweli jamii yangu inajivunia uwepo wangu mimi, kwa maana wilaya inayotoka Hanang', lakini wilaya zote za mkoa wa Manyara, na mkoa kwa ujumla, na si mkoa tu, hata taifa langu. Watu wengi wananiombea kheri na mimi naendelea kuwaomba waendelee kuniombea kheri ili tuweze kulisukuma gurudumu hili la sakata la waamuzi tuweze kufikia malengo yetu.
Mnajiepusha vipi na tamaa, hasa siku hizi ni zama za maradhi? Mnafahamu kwamba kuna ugonjwa wa ukimwi?
Tunafahamu milipuko si tu wa ukimwi, lakini tuna vitu vingi, na saizi sana sana kama dunia limetekwa na magonjwa yasiyoambukizika tena. Sio hayo tu yanayoambukizika. Kwa hiyo yanayoambukizika ni kwa asilimia ndogo, lakini mengi ni yale magonjwa yasiyoambukizika. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wote, watu wajibidishe, wafanye mazoezi na nini, mpaka mtu akipata tatizo basi ni Mungu kamkadiria kulipata. Lakini ukitazama magonjwa mengi, pressure, sijui magonjwa ya nini, sijui figo na nini na nini na nini. Kwa hiyo yote na yote, ili kuya avoid hayo tufanye mazoezi, tunywe maji kwa wingi, inasaidia.
Hatimaye mwaka 2025 umepita na sasa ni mwaka 2026. Na mwaka huu sisi Azmorain Hotel and Garden hapa mjini Babati mkoani Manyara tunaendelea kukuhakikishia kukupa wewe mteja wetu huduma za malazi, chakula bora, vinywaji mbalimbali, nyama choma pamoja na ukumbi wa sherehe. Karibuni sana. Azmorain Hotel, celebrate life's harmony in style.
Kwa mawasiliano nasi tupigie kupitia nambari ya simu 0628 008 008. Asmorain Hotel, sherekea maisha ya ubunifu na mitindo. Karibuni sana.